Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a. Yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wama adraka ma hiya narun hamiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma hii sura kwa jina la Allah, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alqari'atu malqari'a, qiyama. Nini qiyama? Wama adraka malqari'a, kitu gani kinaweza kukusaidia ukafahamu nini qiyama? Maana yake alqiyamatu, alqari'a maana yake alqiyamatu, qiyama. Malqari'a ni swali, maana yake Allah anauliza wa ayu shay'in hiya alqiyamatu, kiyama ndo kitu gani? Mnafahamu vipi mkiambiwa kiyama? Innaha fil fadaati wal fakhama, imerudiwa kwa mtindo wa swali ili nyinyi mpate picha ya ukubwa wake na uzito wake. La yudrikuha khayalun, uzito wa tukio hili na ukubwa wake kwa sasa hauzingatiki kwa akili za kawaida za binadamu. Kadiri picha utakayopewa huwezi kufahamu, huwezi hata ukafanya imagination ya kadhia yenyewe. Kwa hiyo repetition hii wewe ikupe picha kwamba hapa panazungumzwa jambo kubwa. Uhalisia wake kwa sasa hatuwezi kuufahamu. Wala yuballighuha wahmu insani, na ukubwa wa tukio hilo hauwezi ukafikia kwenye makadirio ya kibinadamu. Fahiya a'zamu, tukio hilo ni kubwa, min an tusafu au tusawaru, ni kubwa kiasi ambacho huwezi ukapewa wasifu wake wala huwezi ukapewa sura yake ukatengenezewa namna hivi ikakupa wewe ufahamu tukio lenyewe liko kama hivi, kwa sababu dunia yetu na matukio yake makubwa makubwa na majanga mnayoyashuhudia hayafanani kwa chochote na matukio makubwa yatakayotokea kwenye ulimwengu ujao. Thumma zada fi tafkhimi, alafu aya inayofuata Allah akazidisha tafkhim. Tafkhimu ni kuweka uzito kwenye maneno. Zada fi tafkhimi wa tahwili li sha'niha, swali kwenye aya inayofuata linatuzidishia uzito wake na ukubwa wake jambo lenyewe. Faqala, Allah akasema, wama adraka malqari'a, Sijui tufanye vipi, tukuambie vipi, tukupigie mfano gani utakaoweza kukujulisha wewe ukapata picha au ufahamu wa kiyama ni kitu gani. Kipi hasa kifanyike kinaweza kikakufahamisha ukajua nini kiyama. Wama adraka mal qaria, yani maana yake ayu shay'in a'lamaka, kitu gani kinaweza kikakuelimisha wewe ukafahamu ukapata ile dhana ya kitaaluma. Ma sha'anul qaria, ni nini hii kiyama? Kiyama ni kitu gani? Kitu gani kifanyike mpaka kikusaidie wewe ufahamu hili linalozungumzwa nini kiyama? Fi hauliha, kwanza kwenye kutisha kwake, jambo lenyewe linatisha. Sijui tukupe mfano gani mpaka ushtuke, utishike, kwa hiyo uogope na ufanye maandalizi. Hauliha ala nufusi ni jambo ambalo linatisha kwenye nafsi za watu, lakini kwa sasa hata ukiwasimulia watu hawatishiki, wanajisikia wako salama tu, na wengine wanasema hilo jambo tunatishana tu, lakini si kweli. Asatirul awwalin ni hadithi za watu wa kale, walikuwa wanazungumza mambo haya. Innaha la tufza'u alqulubu fahasiba, tukio hilo la kiyama sio kwamba litafadhaisha nyoyo za watu tu, hapana, sio nyoyo za watu peke yake. Kiyama kikija, kila kilichoumbwa kitataharaki, sio watu peke yao, nafsi za watu peke yake, hapana. La tufzi'u alquluba fahasiba, tukio hilo likija halitafadhaisha nyoyo peke yake, bal tuathiru fil ajrami alazima. Kiyama kikija, tukio la kiyama likija, litaathiri mpaka hayo maumbo makubwa makubwa. Mbingu zitataharaki, ardhi itataharaki, jua na mwezi na vitu vingine vilivyoko katika space, vyote vitataharaki kwa tukio la kiyama. Kwa hiyo hawatosumbuka watu tu peke yake, tukio hilo litatikisa mpaka hivyo viumbe vikubwa vikubwa, vizito, vigumu. Fatuathiru fi samawati bilinshiqaqi, kiyama kikija kitaathiri mbinguni, mbingu zitachanika pamoja na ukubwa wake na umadhubuti wake, zitachanika. Idha samaun shaqqat, mbingu zitakapokuja kupasuka, ndo tukio lenyewe hilo. Wa adhinat lirabbiha wa huqqat, zisikilize kwa Mola wake, na ni haki yake zifanye hivyo siku hiyo. Zasikiliza zinaambiwa nini, zinapangiwa kazi gani, zitatii. Wa idha al-ardu muddat, na ardhi itakapovimbishwa, itakapopanuliwa ikaongezeka ukubwa wake. Wa alqat ma fiha wa takhallat, ardhi itatupa kila kilichomo ndani yake ambacho si asili ya ardhi. Watakhallat, ijibakishe ardhi yenyewe safi, vitu vigeni vyote vitatoka. Wa adhinat lirabbiha, na ardhi nayo itataka ruhusa au itasikiliza itakachopangiwa na Mola wake. Wa huqqat, na ni haki yake ardhi ifanye hivyo. Kwa hiyo mbinguni, ardhini na baina ya mbingu na ardhi mote tukio hilo litatikisa. Wa fil ardi bizalzalati, tukio la kiyama litatikisa au litaharakisha ardhi kwa tetemeko kubwa. Sasa hivi ukisikia kuna tetemeko la ardhi limetokea, linatokea kwenye sehemu ndogo tu. Nasikia labda mji mmoja, Nagasaki, Japani imetetemeka. Tena basi ilo eneo dogo, hakuna tetemeko lililodumu angalau kwa dakika moja, ni ndani ya seconds tu inatikisika kidogo, majumba yakaanguka, watu wakakosa makazi na maafa mengi yakatokea kwa ardhi kutetemeka kidogo kwenye eneo dogo. Lakini tetemeko hilo lila kiyama, yani ni tetemeko litakalochukua miaka, sio sekunde chache. Halafu ni ardhi nzima inatetemeka, hakuna patakapobaki salama.
Ni athari za kiyama. Wa fil jibali, pia litaathiri tukio hilo milima, ambayo milima kazi yake ni kuizuia ardhi itulie. Sasa milima yenyewe unaambiwa inang'oka, inapeperuka angani kama mawingu. Ardhi haitokuwa na utulivu tena, ndipo itakapotetemeka muda wote. Kwa hiyo litaathiri tukio la kiyama kwenye milima, bidaki wanasfi, kwa kuvurugwa na kung'olewa kwenye maeneo ambayo ilikuwa imekaa milima hiyo. Wa fil kawakibi, tukio la kiyama litaathiri vitu vilivyoko kwenye anga hapo, outer space. Kawakib ni vitu vyote tunavyoviona juu vinang'ara kama nyota. Kuna stars huko juu, kuna comets, kuna sun, moon na vitu kama hivyo vinavyofanana. Vyote vitaathiriwa na tukio hilo bilintithari, kwa kuondoka kwenye location zake. Hakuna kitu kitabaki kwenye pale kilipowekwa kwenye njia yake. Vyote vitaondoka kwenye njia zake au maeneo vilipowekwa. Wa fi shamsi wal qamari, hata jua na mwezi navyo vitaathirika kwa tukio la kiyama, bitakwiri walinkidari, kwa kupatwa na kuporomoka, yani vinaondoka navyo kwenye position zake. Ila ghairi ma hunalika, na mambo mengine mengi, vioja vingine vingi vitaonekanwa kwenye tokeo la kiyama, vitu ambavyo havikuzoeleka kabla ya hapo. Qala Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi amesema, summiyatil qiyamatu qari'a, kiyama kimeitwa qari'a. Hapa imeitwa alqari'a. Kiyama kimeitwa alqari'a liannaha taqra'u alquluba wal asma, kwa sababu tukio hilo likija litagonga nyoyo za watu na usikivu wao. Kwa hiyo mtu atakuwa mzima lakini hana manufaa ya viungo vyake kama moyo, masikio, akili, macho. Ndio maana kikaitwa alqari'a. Bifununi alahwali, kwa sababu ya mateso ya aina mbalimbali au vitisho vya aina mbalimbali. Wal afzai, na mfadhaiko mkubwa. Viumbe wote watakuwa wamekumbwa na mfadhaiko watakaokuwepo. Wa wad'u dhahiri mawdi'a dhamiri, na kuwekwa dhahiri, kitu dhahiri chenyewe mahala ambapo ingetumika dhamiri. Maana lugha ina vitu vyake. Mahala pengine si lazima utaje kitu fulani, dhamiri tu inatosha. Kusema alikuja, wakati huku nyuma unakotokea ushaambiwa ni nani huyo, unamjua, alikuja, alifanya, hii ni kazi yake, haina haja ya kumtaja kwa sababu anajulikana. Lakini kama anatajwa anayejulikanwa, ndo hayo mambo ya tafkhim, kuweka uzito. Na wewe ukisikia habari hiyo iliyowekewa tafkhim, unatakiwa uijali, uipe uzito wake unaostahiki. Kwa hiyo mahala ambapo pangefaa kutumika dhamiri, linakuja kutajwa jina, dhahiri ya jina. Maana alqari'atu, kiyama. Malqari'atu inatajwa tena, nini kiyama? Wakati ingetosha kusema alqari'a. Wama hiya, sasa ndo ushatajiwa. Wama hiya ni nini hiyo kiyama? Wama adraka ma hiya, lakini imetajwa, inatajwa, inatajwa, wakati ingetosha dhamiri, linatajwa jina lenyewe. Shekhe anasema kuweka hii dhahiri ya kitu mahala ambapo ingelitosha dhamiri, taakidan litahwili, ni kuweka mkazo mwenye kuambiwa ajue hili jambo linatisha, hili jambo si la kawaida. Wal maana, na maana yake, ayu shay'in ajabu hiya fil fakhamati wal fadaa, hiki kitu unachosimliwa kiyama, yani ni kitu kinachostaajabisha iliyoje, kinastaajabisha ukubwa wake Na kinastaajabisha jinsi kitakavyofadhaisha watakaokishuhudia, lazima watafadhaika. Thumma akada haulaha wa fadhaatiha biqaulihi, halafu bado Allah akazidisha taukidi, akaongeza mkazo kumtaka anayeambiwa ajue kitisho cha jambo hili na mfadhaiko mkubwa ambao wahusika utawakumba. Akasema Allah, wama adraka malqaria, yani ni kurudiwa, ni kurudiwa, ni kurudiwa. Alqari'atu malqari'atu wama adraka malqari'a, bayanun bibayani khurujiha an dairati ulumi lkhalqi. Allah amefanya uwasilishaji wa aina hii bibayani khurujiha an dairati ulumi lkhalqi, kutubainishia sisi tunaoambiwa jambo hili tunalosimliwa liko nje kabisa ya akili ya binadamu. Hata akifahamishwa kwa sasa hawezi kufahamu uhakika wake. Hili jambo hapa duniani mfano wake haujawahi kutokea, na kumfahamisha mtu ambaye hata picha hajaweza kufananisha, kumfananisha kitu hajakiona, inakuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo inatosha huu uwasilishaji, lugha iliyotumika imfanye huyu mtu angalau afanye makadirio yanayowezekanwa na akili yake ya kawaida. Kiama, kuna kiama huko. Nini kiama? We hasa utajuaje hii kiama? Ni uwasilishaji unaokutaka ukae tayari, utumie akili yako, utumie moyo wako, angalau upate imagination ndogo itakayokuwezesha kufahamu ujumbe uliokusudiwa. Bihaithu la takadu tanaluha dirayatu ahadin, tukio linalosimuliwa hapa haliwezi kukaribia, seuze kufika katika ufahamu wa mtu yoyote, hawezi kufahamu uhakika wa hili jambo kwa sasa. Wa baada hadha atakhwifi, baada ya ukhofishaji huu uliotumika, watashwiqi, na lugha ya kumfanya mtu mwenye kusimliwa awe na shauku, atege sikio, afahamishwe kiama nini. Kiama utajuaje hasa nini kiama? Sasa utakuwa una hamu ya kutaka kufahamishwa kiama ndo nini, kikoje, itakuwaje? Kwa hiyo kumetengenezwa atakhwif, presentation ya kumtaka anayesimliwa kwanza awe na hofu. Lakini nani aogope? Sie. Watashwiq, halafu pia presentation hii inamtaka mtu atulize nadhari yake, awe na shauku ya kutaka kujua. Tashwiqi ila maarifati shay'in min ahwaliha, awe mtu mwenye kusimliwa na shauku ya kutaka kufahamu kitu, hali zake hicho anachosimliwa zikoje. Jaa tawdih, baada ya hayo mafumbo kwenye aya hizo za mwanzo, kunakofuata Allah ndo akaanza kuleta tawdih, yani akafumbua sasa, akaweka wazi kitu chenyewe. Kuna tukio moja kubwa limewakabili hapo mbele, na hakuna yoyote kati yenu ila atakuwa ni muhusika kwenye tukio hilo, linamuhusu. Kwa hiyo mnatakiwa mujiandae, mjitayarishe, mtafute namna itakayowaweka nyinyi kwenye safe side. Hapa mlipo mtengeneze usalama wenu yakija matukio hayo, ndo maana yake. Jaa tawdihu walbayanu biqaulihi ta'ala, baada ya hayo mafumbo pamekuja tawdih na ufafanuzi wa kilichofumbwa huko mwanzo. Biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu alivyosema, yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, siku ya kuja kwa tukio hilo watu watakuwa kama nzige waliosambaa katika bonde la kilimo. Chukueni picha hiyo tu, nzige wanavyoshambulia bonde la mpunga, la ngano, la mahindi, halafu muda mfupi tu wanaotumia hapo, madhara yake mnayaona wanavyofanya nzige. Muonekano wao wanapoanza kushambulia pahala unatisha.
Wanakuwa ni wengi, wanafanya fujo, israfu, mpaka wakulima wakalia machozi, wakahesabu gharama walizotumia, tamaa waliokuwa nayo, labda mavuno ya mwaka huu ningeuza ningepata milioni ngapi, alafu wanaambukia hakupata chochote na ana madeni. Katayarisha shamba, katumia pembejeo, kamwagilia maji, katumia mbolea na nini, alafu wadudu wakaja wakamtia hasara, kafilisika. Sasa hawa watu siku hiyo hawatii hasara, lakini hali yao kwa wingi waliokuwepo na kule kukosa nidhamu, wanakwenda mbio, lakini kila mtu hajui anakwenda wapi, ndo wakafananishwa na nzige. Kwa hiyo chukueni hiyo picha, tukio lenyewe likija, hali itakuwa wasifu wake ndo kama huo. Yauma yakunu nasu, siku ya tukio hilo watakuwa watu kalfarashi lmabthuth, kama nzige waliosambaa katika bonde la kilimo. Dhalika, tukio hilo, yahduthu indama yakhruju nnasu min quburihim faziina, hili linalosimliwa litawasibu watu watakapokuwa wanatoka kwenye makaburi yao, wanapofufuliwa wanatoka wakiwa wamefadhaika. Likipulizwa hilo baragumu la kufufuliwa watu, watu watakuwa kama wamekupuliwa usingizini. Kwa hiyo wakitoka usingizini mwao wanatoka wakiwa wameshtuka, mazingira yatakuwa yanatisha. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekuwa na utulivu, anakwenda mbio, lakini hajui anakwenda wapi. Kila mtu ndo atakuwa yuko hivyo, anatoka kaburini kwake mbio, wapi anakwenda hajui, anatafuta nini hajui. Kaannahum farashun, utafikiri ndo kama wale nzige vile wanavyoingia pahala. Farashun mutafarriqun muntashirun huna wa hunaka, ni kama nzige ambao wamesambaa pahala, lakini wako makundi makundi, wamesambaa huku na kule, huku wako huku wako, wale wanatoka wanaenda huku, hao wanaenda huku, fujo tu unaona pahala, na watu watakuwa hivyo. Yamuju ba'dhuhum fi ba'dhin min shiddati alfaz'i walhaira, watakuwa yale makundi yao yanaingiliana, hawa wamechomoka huku wanaenda huku, kuna wengine ndo wanatoka huku wanakuja huku, wengine wanatoka huku wanakwenda huko, hivi hivi tu, yale makundi yanaingiliana, wanatengeneza msongamano ambao hata sababu yake haijulikani, lakini sababu yake ni min shiddati alfazai, wamefadhaika sana, walhaira, halafu wameemewa, hawana plani siku hiyo watu. Wa afidatuhum hawaun, kwenye suratu Ibrahim Allah amesema nyoyo zao zitakuwa ni nyoyo hewa, hazina ule utaalamu ubunifu kama walionao sasa hivi duniani. Qala Razi, mwanawachuoni Fakhru Razi amesema, shabaha taala alkhalqa waqta alba'thi, Allah amewafananisha viumbe wakati wa kufufuliwa. Hahuna, hapa kwenye sura hii na aya hii hapa Allah amewashabihisha binadamu wakati wa kufufuliwa bilfarashi lmabthuth, kawashabihisha na farashi lmabthuth, yani nzige waliosambaa katika bonde la kilimo. Wa fi ayatin ukhra, na kwenye aya nyingine biljaradi almuntashir, kawafananisha na nzige pia, lakini wachanga. Aljaradi ni wale wachanga, makinda ya nzige yaliyosambaa pia katika bonde. Amma wajhu tashbihi, ama tukitumia ufundi wa kilugha, huu mshabaha uliofanyika hapa na kwenye hiyo aya nyingine, yakhrujuna min alajdathi kaannahum jaradun muntashir, kwenye Suratul Qamar. Hapa Allah amesema kalfarashi lmabthuth. Sasa tukitumia vile vionjo vya kilugha tukatengeneza wajhu atashbihi, ile taswira ya hichi kilichoshabihishwa. Hii ya hapa tashbihi bilfarashi lmabthuth, wameshabihishwa na farash, nzige wenyewe wakubwa. Falianna alfarashu idha thara, Lam yattajihu ila jihatin wahidatin. Mshabaha huu unatupa sisi picha ya kwamba nzige wanapovamia shamba kwa ule wingi wao wanakuwa hawaelekei upande maalumu. Lam yattajihu ila jihatin wahidin au wahidatin, hawaelekei kwenye upande mmoja wote, kwamba tunatoka mashariki tunaenda magharibi. Wanakwenda bila ya nidhamu, mchanganyiko wao. Hapa tunapata picha kwamba watu siku hiyo watakuwa hivyo. Wanaotoka Kwerekwe pengine watasema waelekee Jumbi, kumbe huko kuna mava nyingine wanasema waelekee mjini. Unaona? Na wengine wanaotoka wapi, watakuwa hivyo bila ya mwelekeo maalumu. Bal lakini kullu wahidatin minha tadhhabu ila ghairi jihati al-ukhra, kila mmoja kati ya wale nzige anaelekea kwenye upande ambao siko alikoelekea mwenziwe. Hii ndo mfano wa kwanza uliopigwa kwenye sura hii. Fadalla ala, akatuonyesha dalili Allah kwamba annahum idha bu'ithu fazi'u, binadamu watakapofufuliwa na kutoka makaburini mwao watafadhaika, hawatakuwa na ustaarabu wa kutengeneza nidhamu ya movement zao. Wa amma wajhu tashbihi biljaradi, ama tukitumia ufundi wa kilugha, wajhu tashbihi ya jaradi, fahuwa fil kathrati, hii inatupa picha ya wingi wao. Farash ni kule kutokuwa na nidhamu, wanaenda ovyo, lakini jarad wanakuwa ni wengi mno. Sasa ule wingi wao ndo uliokusudiwa kupewa picha yenyewe. Maana watu wa mwanzo akina Adamu mpaka wa mwisho watakaondoka duniani wanaamshwa siku moja, kiasi Allah aseme wa idhal ardu muddat, ardhi itakapopanuliwa, kwa sababu ardhi ikawa kama ilivyo hivi, hatuenei sote, tutakuwa wengi mno. Watu waliopita huko nyuma, waliopita hivi karibuni, na sisi tuliopo sasa, na wengine wataendelea kuja, wanaamshwa siku moja. Kwa hiyo ardhi itapanuliwa iwe na eneo kubwa zaidi, wote wataenea kwenye uwanja wa ardhi moja hii. Kwa hiyo ule wingi wao ndo ulofananishwa na jarad, wanakuwa ni wengi kupita maelezo. Yasbihuna kaghaughai aljaradi, watu siku ya Kiyama watakuwa kama ni makundi ya hao madumadu, makinda ya hao nzige. Yarkabu ba'duha ba'dan, wanapofanya movements makundi yao yanaingiliana yenyewe kwa yenyewe, wengi mno wanakuwa. Fakadhalika nasu, basi na watu watakuwa hivyo hivyo. Idha bu'ithu, watakapofufuliwa kutoka kwenye makaburi yao, yamuju ba'dhuhum fi ba'dhin, watakuwa wanaingiliana yale makundi yao, kal jaradi wal farash, kama wanavyofanya hao jarad na farash. Kakaulihi taala, ni kama kauli yake Allah alivyosema kwenye aya nyingine, watarakna ba'dahum yaumaidhin yamuju fi ba'dhin, tutawaacha watu siku hiyo wako katika makundi mengi yanayochanganyika, yanaingiliana yenyewe kwa yenyewe. Watakunu aljibalu, hiyo ni kwa upande wa watu, watu watakuwa hivyo wengi waliochanganyika bila ya nidhamu. Lakini pia tukio hilo halitoathiri watu peke yake, na milima nayo, watakunu aljibalu, na itakuwa milima kal'ihni almanfushi, ni kama sufi iliyotolewa kokwa, sufi kavu haina mbegu. Hadha huwa alwasfu thani, huu ni wasifu wa pili wa hali itakavyokuwa siku ya Kiyama. Kwa wasifu huu wa matukio ambayo duniani yapo mnayashuhudia, akili zenu zinaweza zikafanya angalau kidogo imagination, mkafanya makadirio. Watu watakuwa hivyo kama nzige au makinda ya nzige. Lakini milima nayo siku hiyo kwenye tukio la Kiyama itakuwa kal'ihni almanfushi, ni kama sufi kavu iliyoondolewa mbegu, bimaana itakuwa nyepesi, Upepo mdogo tu inaanza kupaa angani. Min sifati dhalika alyaumi almauhuli, katika sifa za siku hiyo ambayo inatisha. Watasiru aljibalu, yatakuwa majabali, yani milima, kasufi almuntathir almutatayir, milima. Na tukisema aljibal sio hivi vijilima vidogo vidogo tu chawelezo sijui kijito upele, ni ile milima mikubwa ambayo ndio vigingi vya kuizuia ardhi. Kuna mountain wall katika nchi za Asia huko unatengeneza Himalaya, milima ya Himalaya, yani hiyo mikubwa kuliko Kilimanjaro, na mingine kama hiyo Kilimanjaro, Meru na mingine milima mikubwa mikubwa duniani. Hiyo ndo Allah kaita autad, autadul ardhi. Ardhi inatulia pamoja na kwamba iko kwenye motion, inazunguka kwa spidi kubwa kuliko vyombo vyetu tunavyotengeneza vya usafiri hapa. Ardhi inakimbia sana, lakini tunaiona kama imetulia. Si ndo tupo hapa tunajisikia tumetulia, tupo kwenye chombo kinachokimbia spidi kubwa, lakini imetulia kwa sababu kuna position fulani muumba kaweka vile vilima vinaifanya ardhi inakimbia, lakini kwenye utulivu. Sisi tunajisikia tuko kwenye amani tu, tuko kwenye utulivu. Tunajenga majumba marefu ya ghorofa, tunapachika tofali moja moja kama hivyo, wala usikii tofali kutetereka, mwenyewe unaliseti unaliweka sawa, unajisikia huko katika utulivu. Lakini ardhi inakimbia kwenye orbit yake, inalizunguka jua kwa spidi ya ajabu kabisa. Sasa siku hiyo Allah anasema milima anainyofoa mle kwenye maeneo. Ikinyofolewa ile milima, ardhi itakosa utulivu, itakuwa inayumba katika kutembea kwake, kama vile unavyoingia kwenye gari long chassis, Fuso labda au Scania au Leyland, barabara iwe nzuri itakavyokuwa, lakini ufanye wewe movement sasa kwenye chombo kinachotembea, lazima huwezi kupata stability, utakuwa unayumba yumba, kwa sababu wewe unafanya motion kwenye chombo ambacho kiko on motion, utakuwa unapata inconvenience fulani hivi. Umefahamiana? Kama meli inapita Nungwi vile ikiyumba yumba yake, meli inawasaa kabisa, flow yake ni pana, lakini hutembei vizuri. Sasa ardhi nayo, utulivu uliopo sasa tunaojivunia utaondoka siku hiyo. Iko kwenye motion, halafu imeondoshewa vile vitu ambavyo viliifanya itulie katika kutembea kwake. Mfano huu wa meli ni mzuri sana. Siku nyingine unatembea bahari shwari, unauliza sasa, Nungwi tushapita? Ah, tushapita Pemba ile pale. Shwari, maji yametulia. Lakini siku nyingine pakichafuka, hamkani. Unataka kwenda kujisaidia toilet, hakwendeki. Ndiyo? Kwa hiyo na ardhi nayo siku hiyo itakosa kabisa utulivu, itakuwa inayumba kupita kiasi. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, yani min sifati dhalika alyawmi almawhul, katika sifa za siku hiyo ambayo inatisha. Watasiru aljibalu kasufi almutanathir almutatayir, milima itakuwa ni kama sufi ambayo imeondolewa mbegu. Maanake sufi ikawa na kokwa zake kidogo, angalau itakuwa ina uzito kwa zile mbegu, lakini ni sufi kavu, mbegu haina, imetolewa, alafu iko kwenye open space kama hivi, upepo kidogo tu ukivuma, sufi haikai. Kwa hiyo itakuwa inaruka angani na milima nayo itakuwa inaruka. Kwenye Suratu Namli Allah amesema watara aljibala, siku hiyo utaiona milima, tahsabuha jamida, utaiona ndo vile vile sura yake ilivyo, huu mlima Kilimanjaro, lakini wahia tamurru marra sahabi, unatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Mlima umeng'olewa unatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Hauizuii ardhi wala hausaidii chochote kwenye ardhi. Tatafarraku ajzauha, sehemu za huo mlima zitakuwa zimefarakana. Watatatair, kwa hiyo mlima utakuwa unaruka. Fil jawi, katika anga. Mlima utatoka kwenye ardhi, utakuwa unaruka angani, unapeperuka na upepo. Hata takunu kasufi almutatair, mpaka mlima na ukubwa wake utauona ni kama sufi inayoruka. Inda nadfi, wakati inapotolewa mbegu zake. Qala Sawi, mwana wa chuoni Sawi amesema, wa innama jumia baina halu nasi wa halu ljibali. Angalia, akili yako inatakiwa hapa itengeneze kitu. Allah ametupa picha kwa kututajia vitu viwili, tufanye comparison. Ametutajia hali ya watu itakavyokuwa, akatutajia na hali ya milima itakavyokuwa. Sasa mtu na mlima wapi na wapi? Sasa wewe hapo utengeneze kitu katika akili yako. Kuna uhusiano gani katika uwasilishaji uliofanywa hapa kati ya mtu na milima? Kwa hiyo huyu shekhe katusaidia, katuwekea hapa kitu. Anasema wa innama jumia baina halu nasi wa halu ljibali, pamekusanywa pamoja baina ya hali ya watu itakavyokuwa na hali ya milima itakavyokuwa. Tanbihan ala, kututanabahisha sisi juu ya kwamba anna tilka alqari'atu, tukio hilo la kiyama, atharat fil jibali alazimati assalba, litaleta taathira kubwa kwenye milima ambayo kwa kawaida yake milima ni mikubwa, migumu, mizito. Sasa milima na ukubwa wake na uzito wake itaathirika mpaka ipeperuke kama upepo. Hata tasiru kasufi almandufi, mpaka milima iwe kama sufi iliyochambuliwa mbegu zake. Maa kauniha ghairu mukallafa, tena pamoja na kwamba milima sio katika viumbe waliopewa taklifu ya kiibada, kwamba labda imefanya maasia inapewa adhabu. Wewe mtu ndo unatakiwa utengeneze picha. Kiama kinakuja kinasumbua mpaka viumbe vikubwa kama hivi, vigumu, vizito. Tena viumbe vyenyewe havikukalifishwa majukumu ya kiibada, tukasema vimeasi, vinapewa adhabu. Fakaifa halu linsani, je, hali ya binadamu ambaye ndo kapewa taklifu za kiibada halafu akakosea akafanya makosa na maasi inakuwaje? Kama milima isiyo na makosa halafu mikubwa na mizito itaathirika kiasi hichi. Fakaifa halu linsani dhaifi, hali ya binadamu ambaye ni dhaifu inakuwaje? Almaqsudu bitaklifi walhisabi, ambaye binadamu ndo aliyekusudiwa hasa, kaletwa duniani akapewa taklifu, majukumu atekeleze, halafu akaambiwa unakabiliwa na siku ya kuja kukupa tathmini ya kazi yako. Hapa una majukumu ndio ulioletewa ufanye, kuna siku ya ukaguzi huko unakuja kukaguliwa kazi yako na ulipwe. Kama hii viumbe vikubwa vizito vitaathiriwa na kiyama ambavyo havijapewa taklifu ya kisheria ya kiibada. Je, binadamu aliyepewa taklifu ya kiibada, fanya hivi alafu hakufanya, usifanye hivi alafu ndo kafanya, hali yake huyu itakuwaje siku hiyo? Ndo maana ya kuwekwa hiyo mifano miwili. Wewe mwenyewe ufanye comparison, linganisha hivyo vitu viwili alafu utengeneze picha. Kama unayaweza we fanya tu, fanya hivyo unavyoamua ufanye, ushindane na huyo aliyekuleta na akakupa majukumu, fanya. Lakini unaambiwa mapema hali uko mbele itakuwa si shwari. Matayarisho ya huko unatakiwa uyafanye hapa. Ukaenda huko hujajitayarisha, umeyakoroga mwenyewe, hali sio shwari huko. Thumma dhakara taala, halafu akataja Mwenyezi Mungu mtukufu halatu nnasi fi dhalika alyaumi, hali ya watu watakavyokuwa kwenye siku hiyo. Wanqisamihim ila shaqiyin wa said, watu watagawika baada ya tukio hilo la kiyama makundi mawili, Kundi la watu waliofanya vizuri watakuwa wako mahala pema, na kundi la watu waliofanya vibaya ambao wanaenda mahala pabaya. Watu baada ya kutulia na kuanzwa kupewa matokeo yao ya kipi walichofanya duniani, watagawanyika makundi mawili. Inqisamuhum ila shaqiyin wa sa'id, watagawika watu, kundi la watu waovu na kundi la watu wema. Faqala, Allah akasema, fa amma man thaqulat mawazinuhu, baada ya kutulia hizo mbio na mihangaiko yao kama nzige, watasimama wote kwenye uwanja mmoja, na kisimamo hicho ni kirefu cha miaka mingi, inaitwa siku ya Kiyama, lakini usije ukafikiria ni siku ya Alhamisi kama leo. Kwa hiyo kwa siku moja mambo yote yamekwisha. Baada ya kutoka makaburini watu wanaenda mbio mpaka mwisho wanatulia, ushachoka kukimbia, wanatulia. Kutulia kwao watakuwa wamesimama wima, ndio maana ikaitwa yaumul qiyama, ni siku ambayo watu watasimama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, ni siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola mwenye Mola mlezi wa walimwengu. Kisimamo hicho kinakadiriwa siku ya kusimama watu ni kama miaka 50,000 tunayohesabu hapa duniani. Yaqumuna inda rabbihim qabla alhisabi fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Siku moja tutakayosimama baada ya kutoka makaburini ni kipindi kirefu kwa muda wa hizi siku zetu za duniani ni kama miaka 50,000. Sio siku 50,000, miaka 50,000. Kama ulivyokaa kaburini hamna huduma ya chakula wala kinywaji, na hapo baada ya kufufuliwa bado hapatakuwa na huduma ya chakula wala kinywaji. Tunasimama hapo, kama una njaa unakaa muda wote na njaa yako, na kama una kiu muda wote unakaa na kiu yako. Na jua linakuwa limeteremshwa, liko umbali wa maili 1 kutoka ulipo utosi wa binadamu, liko karibu. Uwanja safi, hauna majani. Kwa hiyo ardhi itapokea joto la jua, na hutakiwi kulala wala kukaa kitako, yani ni kusimama. Kaburini umelala we, baada ya kufa muda uliokaa wa barzakhi, baada ya kufufuliwa kuna kusimama hapo mpaka itakapoanza hisabu. Ni muda mrefu. Watakaopata relief ni wale ambao suada kama walivyotajwa hapa, yale waliopewa katika majukumu ya kiibada walitekeleza. Kila kitendo ambacho mtu kafanya duniani kitakuwa kinampa yeye relief ya aina fulani. Kwa mfano, mtu kaambiwa funga, akafunga faradhi zake na suna. Zoezi alilolifanya la kufunga, ibada ya kufunga, inakuwa ni zoezi tosha la kumfanya ahimili njaa na kiu ya muda wote ambao watasimama. Kwa hiyo kuna watu watasimama muda mrefu wote huo, wala hawasikii njaa wala hawasikii kiu. Wakati wengine watateseka na njaa na kiu, na bado wakati wa kupewa chakula hakuna, haujafika. Waliokuwa wanafanya angalau dakika 10, 20, 30 usiku wakafanya kiamu laili, ni zoezi ambalo tosha la kumwezesha yeye kumudu kisimamo kirefu cha siku hiyo. Anasimama bila ya kusikia machofu. Wakati mwingine atajisikia kachoka na hatakiwi akae. Na amali nyingine zote zina mfano kama kila amali itakuwa ina kazi zake kwenye maisha ya barzakhi, kaburini. Kuna amali zina faida yake huo wakati wa kisimamo, kabla ya hisabu kuanza. Mote humu ibada zako zitakuwa zinakusaidia. Amali zako ndizo jirani yako, mzungumzaji wako, msaidizi wako. Kwa hiyo pamezungumzwa kwa ufupi, lakini mtu mwenyewe anatakiwa ajiongeze, ajaze hii hali inakuwaje? Hali inakuwa mbaya, lakini hichi kipindi ulichonacho sasa hivi, hichi ndo kipindi unachotakiwa ufanye maandalizi. Unayoyafanya leo ndio rafiki yako, msaidizi wako, mzungumzaji wako utakayekuwa naye muda mrefu kwenye vikwazo vilivyokukabili hapo mbele, barzakhi, maukifu, kabla hujaenda motoni au peponi.
Kwa hiyo baada ya kisimamo cha muda mrefu ndo panaanza hisabu. Kila mmoja zinachukuliwa amali zake, zinapigwa thamani. Huyo anastahiki alipwe kiasi gani, unalipwa kwa mujibu wa thamani ya kazi yako. Na kuna kupimiwa hizi amali. Kuna mizani tunakokwenda. Mizani ya akhira ni mizani kama tunavyoifahamu mizani. Inapima vitu, uzito wake. Ni chombo cha kupimia uzito wa vitu. Lakini mizani ya akhira haina jiwe la kilo wala ratili. Mizani ya akhira upande mmoja unawekwa mema yako, upande wa pili unawekwa mabaya yako. Upande mmoja wa kapani unawekwa mema yako, na upande wa pili wa kapani unawekwa mabaya yako. Sasa baada ya kufanywa zoezi la kupimiwa amali, Allah anasema matokeo yatakuwa hivi. Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, itakuwa mizani ya mema yake ni nzito. Upande wa mema ni mzito, kwa hiyo umeenda chini. Upande wa maovu utakuwa ni mwepesi, umenyanyuliwa uko juu. Ndo mizani inavyokuwa, ndio eh? Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, utakuwa mzito upande wa mizani ya mema yake, fahuwa fi aishati radhiya, mtu huyo atakuwa yuko kwenye maisha ya kuridhia. Yani mema kama ni mazito, bila shaka juhudi yako inaridhisha, umefanya vizuri. Mabaya yako machache yatasamehewa. Imefahamika hiyo eh? Mabaya yako machache kwa sababu juhudi yako imeonyesha ni nzuri, mema yako ya kutosheleza yamekuwa ni mazito kwenye mizani, basi mabaya yako machache Allah anakusamehe, unakwenda kwenye maisha ya kuridhisha. We ni mtahiniwa, na si jambo la kawaida watahiniwa wote wakapata marks zinazofanana, wote wakapata 100%. Watu 20 wamefanya mtihani, wote wakatokea wa kwanza, wote wakapata 100 100. Haiwezekani. Kwa hiyo kuna watakaofanya vizuri sana, kuna watakaofanya vizuri, kuna wengine watafanya haijambo, lakini mradi wamefanikiwa, wamefaulu. Allah anasamehe madhaifu yao na wanakwenda mahala pazuri, wameshinda mtihani. Imefahamika hiyo eh? Fa amma man, ama mtu yoyote ambaye thaqulat mawazinuhu, itakuwa ni nzito mizani ya mema yake. Yani amma man, ama mtu yoyote ambaye rajahat mawazinu hasanatihi, imekuwa ni nzito mizani ya mema yake. Upande wa mema umekuwa ni mzito kwenye mizani, umeenda chini. Wazadat hasanatuhu ala sayiatihi, maana yake mema aliyoyafanya duniani yamezidi maovu yake. Sio kwamba hakufanya maovu, sio kwamba hakukosea. Hakuna mtu anayeishi era free hafanyi kosa, lakini jitihada yake katika maisha aliyoishi duniani, mema kafanya mengi, na baada ya kupimiwa mema yake yalikuwa yana uzito kwenye mizani, yakanyanyua mabaya yake. Mema yalikuwa yana uzito zaidi kuliko mabaya aliyofanya. Fahuwa, mtu huyu, fi aishati radhiya, atakuwa katika maisha ya kuridhisha, yani kafaulu, ataenda janna. Allah atujalie nasi tuwe ni watu wa upande huu. Yani fahuwa fi aishin haniin raghidin saidin, mtu ambaye mema yake yatakuwa ni mengi baada ya kupimiwa kuliko mabaya, atakuwa yuko kwenye maisha ya kujipongeza, maisha ya kusifikana, maisha yenye nafuu, maisha yenye utukufu. Anakuwa yeye ni saidu mina suadai, katika watu wema waliofanikiwa. Mema yake ni mengi kuliko mabaya. Fi jinani lkhuldi wan naimi, ataishi kwenye pepo za makazi ya milele zenye neema nyingi mbalimbali. Maisha ya fahari yako huko, sio ya hapa. Wa amma man, lakini upande mwingine, ama mtu yoyote ambaye khaffat mawazinuhu, baada ya kupimiwa imekuwa ni hafifu mizani ya mema yake. Ile kufanya mema ndo lengo uliloletewa hapa.
Sasa mema yako yanaenda kukaguliwa, yakiwa ni mengi umefaulu, lakini sasa yakiwa hafifu, mema yamepimwa, unayo, umefanya, lakini yamekuwa ni hafifu, yamezidiwa na mabaya. Wa amma man, na ama mtu yoyote ambaye khaffat mawazinuhu, itakuwa ni hafifu mizani ya mema yake. Yani maana yake amma man, ama mtu ambaye nakasat hasanatuhu an sayiatihi, mema yake yamepungua, yamekuwa ni machache, yamezidiwa na maovu yake. Kwenye mizani maovu ni mengi, yamekwenda chini maovu yake, mema yake yamenyanyuliwa machache, mahaba yako juu. Au lam yakun lahu hasanatun yu'taddu biha, au iwe hana kabisa yo mema ya kuhesabiwa, kaja kaishi duniani mpaka aondoka hana jema hata moja. Kama mtu kafiri kakana hakuna Mungu hakuna kiyama, huyu hana jema hata moja alilofanya hapa. Lakini mwingine anayo dini, anayo imani kama wanavyosema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, wako watu wanasema tumemwamini Allah, tunaamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, lakini si waumini chochote. Sasa kafanya maovu yake ni mengi kuliko mema aliyofanya. Yako mema kafanya baada ya kusema kaamini, lakini mema yake machache, hayakuwa na uzito kwenye mizani. Atakayepimiwa siku hiyo mema yake yakawa ni machache kwenye mizani, kwa maana ya kwamba yamezidiwa na maovu yake, au mema hana kabisa, ni maovu matupu yako kwenye mizani. Fa ummuhu hawiya, huyu mama yake atakuwa ni hawia. Ummu ni mama. Kwa hiyo pametumika lugha ya kiufundi hapa. Fa ummuhu, mtu atakayekwenda na mizigo mizito, wema mchache, mama yake hawiyatun, itakuwa ni moto wa hawia. Yani kusema hivyo Allah ana maana famaskanuhu wa masiruhu, mtu atakayekwenda kupimiwa amali zake mbovu ndo nyingi kuliko nzuri. Famaskanuhu, makazi yake huyu, wa masiruhu, na mafikio yake ambayo ndo kituo chake cha mwisho kwenye safari ndefu, baada ya kuzaliwa, kaishi, kafa, kakaa barzakhi, safari yake hiyo ndefu, mwisho wake, kituo cha mwisho, naru jahannam, ataishia kwenye moto wa jahannam. Yahwi fi qariha, ataporomoshwa mpaka afike kwenye bezi ya hilo eneo la moto. Imeitwa hawia kwa maana kitu ambacho kinaporomoshwa kutoka eneo la mbali na kinakokwenda mbali, lakini kinatupwa muda mrefu, kinatumia kutoka huko juu mpaka kikafika chini. Kwa hiyo ndo kinaporomoka, tahwi au yahwi. Kwa hiyo imeitwa jahannam hawia kwa sababu anayetiwa humo hafunguliwi mlango tu akaambiwa haya, ingia chumba chako kile pale. Anasukumwa au anarushwa na anaporomoka kutoka huko juu mpaka anakofika masafa marefu. Kwa hiyo atakuwa anaporomoka mpaka aanguke huko chini anakofikia. Ndio ikaitwa hivyo hawia. Samaha umman, Allah ameuita huo moto ni ummu. Ummuhu hawia. Samaha umman, Allah ameuita mama. Kwa nini ukaitwa hivyo? Lianna al-umma, kwa sababu mama ma'wal waladi, ndiyo kimbilio la mtoto, wa mafzahu, na ni pahala pa kwenda kulalamika fadhaa zake, woga wake. Yani wewe unaambiwa hapa ulipo si mahala pa mchezo, usifanye dhambi, dhambi ni mzigo. Safari unaokwenda na mizigo hiyo utakuja kusumbuka. We unacheza, unacheka, raha mustarehe, huna habari. Kama vile wewe mtoto mdogo na unadeka kwa mama yako. Anasema mama ndiyo kimbilio la mtoto, na mama ndiyo mahala pa kupeleka kesi mtoto. Mama ndiyo mahala ambapo mtoto akifadhaika huko nje, kimbilio lake kwa mama. Anaweza kucheza na wenzake huko, mistake ndogo ikitokezea anaenda na kilio kwa mama, akimbilii kwa baba, kwa mama.
Mama tena akifika amkumbatie, amchumu, ambembeleze, basi Chidi, basi mwanangu, nani kakupiga? Basi pale mwenyewe ndo anapoa pale mtoto. Sasa we cheza, deka, fanya utakavyo, utegemee huko unakokwenda yuko kama mama vile. Na mama wakati mwingine anaweza akapeleka kesi, mwanao ana mkono mkono huyu, mkanye. Mnanifanya mimi sijui kulea. Tusuka nane, mwanangu si mwizi mimi. Sijazaa mwizi. Mpaka siku anakuja kukamatwa red handed, keshapachua buibui la watu. Unamuona huyu buibui ili limaji kapachua. Bado atamtetea tu. Itakuwa nyinyi mmemtupia tu hilo, mmekwenda ili mpate mtengeneze kesi. Yaani mama kwa mwanawe kwa gharama yoyote hamtii hatiani. Sasa wewe fanya utakavyo, utegemee uko unakokwenda yuko kama mama. Ana uchungu na wewe, anakupenda, atakutetea, kukumbatia, kupakate, akubusu. Sasa mama wenyewe utakaye kwenda kufikia huko ndo huyo Hawia. Umeitwa mama kwa sababu mama ndicho kitulizo cha moyo wa mtoto. Fanaru jahannam, kwa hivyo moto wa jahannam, tawa haulai almujrimin, utawakumbatia watu waliofanya makosa kama hawa. Jarima ni kosa la jinai. We ushakatazwa usizini, hujaona starehe duniani kama hiyo. Sema haiachiki jambo la kimaumbile. Mtoto tumekubaliana, yeye ananihitaji na mimi namuhitaji, tatizo liko wapi? Ni jambo la kawaida. Yaani unajenga hoja, unajenga hoja, unajenga, unapasisha tu mwenyewe. Jambo la kawaida la kimaumbile, ananitaka namtaka. Tena wengine husema hata wazee wake wanajua anakuja kwangu. Wazee wenyewe wahuni kama wewe mwenyewe. Basi ndio ishatosha kuwa leseni, wazee wake wanajua unachofanya ni kosa. Leo huoni, lakini utakuja kuona madhara yake huko mbele. Sasa mama wa kwenda kukukumbatia huko, kukupa moyo, kukubembeleza, atakuwa ni moto wa jahannam. Umeitwa hivyo Hawia. Fanaru jahannam, moto wa jahannam, tawa haulai almujrimin, ndio utakaowakumbatia watu hawa wenye makosa. Kama yawal auladu ila ummihim, kama watoto wanavyokimbilia kwa mama yao. Na hawa wenye makosa watakimbilizwa, maana hawatakwenda kwa hiari zao wala kwa kupenda, watakimbilizwa kwa mama yao Hawia. Watatupiliwa mbali huko na hawana mahala pengine pa kudondokea zaidi ya humo. Watadhumuhum, na utakuwa unawakumbatia, ilaiha, moto wa jahannam utawakumbatia uwavutie kwake. Kama tadhumu al-um, kama anavyokumbatia mama al-aulada ilaiha, anavyokumbatia watoto wake akawaweka mwilini mwake. Na jahannam ndivyo itakavyowakumbatia wenye makosa, ikawaweka sawa kwenye anga zake. Qala Abu Suudi, amesema mwanachuoni Abu Suudi, hawiyatun ismun min asma'i nari, hawiya ni jina miongoni mwa majina yanayoitwa moto wa akhera. Sumiyat biha, umeitwa hawiya lighayati amqiha, kwa sababu uko kwenye shimo la kina kirefu. Mahala ulikowekwa moto ni kina kirefu mno. Sasa watu wako huko juu mamaili mengi, pengine ni mwendo wa maili 70 au miaka 70 kama mtu anakwenda mwendo wa kawaida. Kwa hiyo wanaohusika na moto huko juu huko wanaambiwa malaika, khudhuhu faghulluhu, huyu mtu mkamateni, mfungeni. Thumma aljahima salluhu, halafu mpelekeni kwenye jahim. Hawakupeleki kama biharusi. Yurafu almujrimuna bisimahum, wenye makosa waliofanya makosa duniani akhira watakuwa wana alama zao zinawatambulisha. Huyu alama hii ni mtu wa makosa fulani, huyu alama hii ni mtu wa makosa fulani, alama hii ni mtu aliyefanya makosa fulani. Yurafu almujrimuna bisimahum, walio na makosa waliofanya makosa duniani wote watajulikana kwa alama zao maalum. Fayukhadhu binawasi wal aqdam, malaika wa kuwapeleka watu motoni watawachukua kwa mujibu wa alama zao, na wanajua mwenye makosa haya anakwenda kwenye shimo lipi, kwenye mahala gani, kwenye jela ipi, na huko jela kuna selo tofauti tofauti, tumpeleke selo gani? Maana hata hapo kiinua miguu mle mna mitaa mingi, kuna Red Cap, kuna Condem, kuna wapi, kuna. Kwa hiyo kwa mujibu wa kosa lako unawekwa wapi.
Wenyewe wanajua kusort out. Kwa hiyo akiambiwa malaika khudhuhu faghulluhu, huyu mchukueni mfungeni, wanakukamata wanakufunga. Thumma aljahima salluhu, alafu mpelekeni kwenye moto wa jahim, wanakupeleka kwenye moto wa jahim. Nao una idara tofauti tofauti, kwa mujibu wa makosa yake anakwenda mahala fulani, unapelekwa mahala fulani. Au kama hiyo Suratul Rahman inasema yurafu almujrimuna bisimahum, wenye makosa watakuwa wanajulikanwa kwa alama zao. Fayukhadhu binnawasi wal aqdami. Kwa hiyo pale kwenye uwanja wa hisabu, mauqiful qiyama, wanachukuliwa na malaika kwa kutumia nywele zao za utosi na nyayo zao mbili. Yani umesimama hivi wima, malaika viumbe wakubwa na wana nguvu, anakamata miguu yako yote miwili na upande mmoja akakamata kichwa kama anavyokamatwa samaki hivi. Halafu yeye kazi yake simply ni kurusha tu. Sasa ukirushwa hivi huko ndo unaporomoka mpaka ukifika mahala husika, sio kama miaka 70 miaka mingapi, we unaporomoka tu kabla hujafika huko chini. Kwa hiyo imeitwa hawia kwa sababu ni eneo lenye kina kirefu, wanaoingizwa humo hawashushwi kwa ngazi, wanaporomoka. Imefahamika hivyo eh? Kwa hiyo imeitwa sumiyat hawia, imeitwa hawia lighayati amqiha, kwa sababu eneo lake kwenda chini ni kina kirefu. Wa bu'di mahwaha, na huko anakokwenda kufikia aliyetupwa ni mbali. Kwa hiyo atatumia muda mrefu kuporomoka mpaka afike huko kwenye bezi. Ruya, imesimliwa anna ahla nari, kwamba watu wanaotiwa motoni yahuuna fiha 70 kharifan, watakuwa wanaporomoka baada ya kurembewa huko kwa muda wa miaka 70. Miaka 70 anashuka tu, hajafika huko chini. Allah ana eneo kubwa, kwa hiyo wataingia huko mpaka ukiulizwa hali mtalati, je, moto ushajaa? Utasema hal min mazidi, kwani kuna ziada? Bado nafasi ipo, lete tu, lete tu, eneo kubwa. Wama adraka ma hiyahu, kitu gani kinaweza kikakupa taswira ukajua sura yake hiyo hawia ikoje? Wama adraka ma hiyahu, kitu gani kinaweza kikakujulisha wasifu wa eneo lenyewe la huo moto? Istifhamu litafkhimi, pamekuja mtindo wa swali, panaulizwa swali, lakini swali hili pia linamtaka msomaji aone hichi kitu kinapaswa kipewe uzito. Atafkhim ni uzito. Watahwili, alafu aone hichi kitu kinatisha, atengeneze picha katika akili yake, hichi kitu kinatisha. Kama atatishika ajitayarishe, akaona ni utani tu atafanya atakavyo. Ndo mtihani, mwingine hupata, mwingine akakosa, mwingine hupasi, mwingine akafeli. Kwa hiyo mwenyewe utajiandaa, kama wakupasi utajipasisha, utafanya juhudi upasi. Kama ni wakufeli utatengeneza mazingira ufeli tu. Kwa hiyo lugha iliyotumika inamtaka msomaji au msikilizaji, msimuliwaji ajue uzito wa jambo lenyewe na kiwango cha kutisha kwa hilo jambo. Ni jambo linalotisha. Wama a'lamaka mal hawiya, kitu gani tuseme kinaweza kikakusaidia kujua ukaifahamu nini hiyo hawia? Thumma fassaraha biqaulihi, halafu mwisho Allah akatafsiri hawia kwa kauli yake, narun hamiyatun. Hawia bwana ni moto uliopitiliza ukali wake. Narun hamiyatun ni moto ambao umekwenda mno ukali wake, moto mkali sana huo, anakwenda kuishi mtu hafi. Wayatihi almautu min kulli makanin wama huwa bimayitin wa min waraihim adhabun ghalidh. Watu wa motoni zitadhihiri kwao ishara za mtu anayetaka kufa. Ukimuona usema huyu sasa hivi halafu hatunaye, lakini huko hakuna kufa tena. Wama huwa bimayitin, dalili za kwamba huyu mtu anatutoka zote unaziona, mando yumo motoni. Wama huwa bimayitin, lakini hafi. Mauti ndo yale yale ya hapa duniani tu, ya kuondokea hapa kwenda kwenye ulimwengu mwingine. Huko kufa hakuna, ni motoni milele. Kila ukichakaa unafanyiwa renewal, unarejeshwa tena upya.
Adhabu pale pale. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, kila ngozi zao zikawiva kwa moto tunawabadilishia ngozi nyingine, tunazirenew zile ngozi zao. Liyadhuqu ladhaba, ili wapate kuonja adhabu. Manake hisia zote zipo kwenye ngozi. Sasa ushapigwa moto mpaka ngozi imewiva, imenyambuka, inafanyiwa renewal ili zile sense organs zipate kuhisi machungu ya moto. Ni zoezi la kuendelea. Narun hamiyatun, ni moto uliokwenda mno ukali wake. Hiya narun shadidatul harara, huo ni moto ambao ni mkali sana, joto lake limepitiliza. Qad jarat anil haddi almahudi, umetoka katika ile mipaka ya kawaida ya moto iliyozoeleka. Sio kama moto wako unaopikia mapembe na vitu vingine, wala sio kama moto unaounganishiwa vyuma wa welding. Huo ni moto mkali kuliko huo. Fa inna harara, kwa sababu joto la moto, ai hararatu nari, joto la moto, idha suirat, unapokolezwa ule moto, wa ulqiya fiha a'zamu alwaqud, halafu moto uliokolezwa ukaingiziwa nishati nyingi. A'zamu alwaqud, nishati nyingi au kubwa. Kwa mfano, umekoka moto kwa kutumia madifu ya mnazi, halafu ukaweka makumbi, ni moto. Lakini sasa kila ukitupa huko magogo ya mkarafuu, magogo makavu ya mifuu, magogo ya minazi, magogo ya nini, hata jiwe linageuka chokaa, si kweli? Unaona, magogo tu yanapangwa, yanapigwa moto, moto unazidi kuwa mkali, unaunguza mpaka mawe yakageuka unga wa chokaa. Kwa hivyo kila moto ukiwa unaongezwa nishati, na nishati huwa ni kitu kinachowaka kikitiwa motoni, kama mafuta hayo, magogo ya kuni na vitu vingine. Kwa hiyo moto kila ukiingiziwa vitu vinavyowaka unazidi ukali wake, unazidi kuwa mkali. Kwa hiyo joto la moto huongezeka idha ulqiya fiha a'zamul waqudi, panapotupwa kwenye huo moto nishati kubwa au nyingi, joto linaongezeka kila nishati ikiingizwa kwa wingi. Kwa hiyo kwenye moto ukiongeza makumbi, magogo na nini na nini, joto linaongezeka, temperature inazidi. Kwa hiyo na watu kila wakitiwa motoni, moto unazidi kuwaka. Idha ulqu fiha, kwenye Suratul Mulki Allah amesema watu watakapotupwa motoni, samiu laha shahiqan, kadiri wanavyotupwa watu ndani ya huo moto unasikika unanguruma zaidi, yani ule mgurumo wake unaongezeka, kama unavyopiga pressure kwenye stove, eh? Pressure kerosene stove, kila ukilipiga lile pampu si unasikia. Kwa hiyo na jahannam nayo kadiri wakitiwa watu zaidi, mgurumo wake unaongezeka, kwa sababu watu si ndo nishati za moto, waquduha nasu walhijara. Idha ulqu fiha, wakitupwa watu motoni, samiu laha shahiqan, wanausikia unazidi kunguruma, wahia tafur, halafu unafoka kwenye hilo eneo ulilowekwa. Kama ndo uko kwenye shimo, mwanzo hauonekani maana uko mbali, lakini kila wakitiwa watu ndo unazidi kuwaka, unatokeza kwa juu. Tafur maana yake unafura mpaka juu. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitumbukizwa kundi la watu humo, saalahum khazanatuha, hao wafanyakazi wa motoni malaika wanawauliza wanaotiwa motoni, alam yaatikum nadhirun, nyie mbona mmekuja huku kwa wingi? Huko kwenu duniani hakukujieni muonyaji? Hamkutahadharishwa na matokeo haya? Qalu, watasema watu, bala, waonyaji wamekuja. Kad jaana nadhirun, waonyaji wametujia. Fakadhabna, lakini sisi tulikadhibisha, tulisema si kweli, tulipinga. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, na tukasema Allah hajateremsha chochote. In antum illa fi dalalin kabir, ninyi mnaoidai kuhubiri habari za moto, akhera, dhambi, thawabu, nyinyi mko kwenye upotevu tu wa mbali sana. Mtu wa mjini kashiba maendeleo, Ukimwambia habari za moto, dhambi, muogope Mungu, anakuona wewe wakuja, mtu wa zamani, umepitwa na wakati, mshamba, kila jina utapewa. Sasa akija akaulizwa, wewe hukupewa taarifa za mambo haya, atasema taarifa hizi nilizisikia, kaja muonyaji, lakini nilipinga, nikaona si kweli, ala, basi onja. Kwa hiyo unakuwa mkali kadiri watu wakiingizwa kwenye huo moto, joto lake linaongezeka. La taadilu hararata jahannam, haulingani hawiya joto lake na joto la moto wa jahannam. Hawiya mkali zaidi kuliko hiyo jahannam. Ajarana Allahu minha, Allah atuokoe na huo moto, bifadlihi wa karamihi, kwa fadhila zake na utukufu wake. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru surati Alqari'a. Mpaka hapa imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Qari'a. Ninairudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alqari'atu qiyama. Mal qari'a, nini qiyama? Wama adraka mal qari'a, na kipi kinaweza kukujulisha kwa sasa ukafahamu nini qiyama? Yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, hiyo ni siku ambayo watu watakuwa kama nzige waliosambaa katika bonde. Watakunu aljibalu, na ni siku ambayo itakuwa milima kalihni almanfush, kama sufi kavu iliyotolewa mbegu. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, patapimwa amali za watu siku hiyo. Ama mtu ambaye itakuwa ni nzito mizani ya mema yake, fahuwa fi aishati radhiya, huyo atakuwa kwenye maisha ya kuridhisha, atakwenda peponi. Allah atuwezeshe na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama itakayekuwa ni nyepesi mizani ya mema yake, Allah atuhifadhi na matokeo hayo mabaya. Fa ummuhu hawiya, atakayekwenda na mema machache maovu yakawa mengi, mama yake atakayemkaribisha ni hawiya. Wama adraka ma hiya, na kipi kitakujulisha uhalisia wa hiyo hawiya? Utajuaje hawiya ni nini? Narun hamia, huo ni moto uliokwenda mno ukali wake, ni moto mkali sana. Moto ni moto, lakini wakoseaji ni tofauti na adhabu zao ni tofauti. Allah ameusifia moto kwa ujumla wake, sema laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsumun. Moto kwa ujumla wake ni moto, lakini una milango saba mikubwa, main gates, mageti makubwa ya kuingilia motoni ni saba. Likulli babin minhum juz'un maqsumun, kila mlango mmoja au geti moja katika hawa waliokosea wako wenye makosa maalum wanastahiki wapite geti hili. Mmefahamu hivyo eh? Kama jela vile, kuna sehemu ya watoto chini ya miaka 18, kuna sehemu ya wauaji wa kutumia silaha wanawekwa mbali, kuna sehemu ya watu wa makosa gani. Kwa hiyo na Jahannam nayo wahalifu wake ni tofauti na adhabu zao ni tofauti na mageti ya kuingilia humo ni tofauti. Kila geti wanapita watu wahalifu wenye sifa maalum. Hawa wanapaswa wapite geti hili, huku tena kokote watakaofikia wanastahili. Mmeipata hiyo picha? Haya. Laha sab'atu abwabin, moto wa Jahannam una milango saba ya kuingilia, yani mageti makubwa ya kuingilia motoni. Huko kuna kambi nyingi tena ukiingia humo ndani. Likulli babin minhum, kila mlango katika hawa wahalifu wa kupaswa kuingia motoni, juz'un maksum, kuna watu maalumu, hawa ndo wapite geti hili, watapita geti lao waende kunakohusika. Allah atusaidie tufanye yale ambayo yatakuwa na matokeo mazuri kwetu, na atuhifadhi na kufanya yale ambayo yatakuwa na matokeo mabaya kwetu. Tuishi katika mazingira ambayo karidhika nasi, na siku zikifika ahadi zetu atutoe roho zetu tukiwa Waislamu watu wema, na siku ya Kiyama akatuweke kwenye makundi ya watu wake waliofanikiwa, watu wema.
Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.